Naibu Rais Daktari William Ruto amepitia mengi tangu jadi za handshake, na sasa hivi ambavyo tunavyoongea kuna mjadala ambao utapelekwa bunge hivi karibuni kuhusu kumtimua kwenye ofisi yake. Leo hii tunaye mwananchi wa kawaida hapa ambaye angeweza kutuelezea kuhusu haya. Habari yako mwananchi?
Njema sana.
Majina yako ni yapi na makazi yako ni wapi?
Mimi naitwa Sam Jokangi. Mimi ni mkazi wa Kenya.
Haya, asante sana. Na sasa hivi ambavyo umesikia nikielezea, kuna mjadala ambao umeenea ya kwamba Daktari William Ruto atapelekwa kwenye bunge, atatimuliwa kutoka kwenye ofisi yake. Ungesema nini kuhusu haya?
Do you know what it means by impeaching the deputy president? Don't try this at home. Huyu ni mwanasiasa aliyechaguliwa na kura za wananchi, wananchi wengi sana. Yeye si wa kuteuliwa kama mbunge ama seneta mteule ama spika. Ndio,
Maybe as per your opinion, do you think the President of the Republic of Kenya, His Excellency Bwana Uhuru Kenyatta, will be in support of the impeachment of the Deputy President?
ndio. Maoni yangu ni kwamba Uhuru Kenyatta hawezi kubali mdogo wake atimuliwe, kwani yeye ndiye aliyemtafutia kura, yeye ndiye aliyefanya achaguliwe. Kiti hiki anachokalia alikalia kwa sababu ya William Ruto.
Na wewe kama mwananchi wa kawaida ambaye anapiga kura, ungependa kuwashauri aje wanasiasa na ambao wenyewe wamekalia viti?
Mimi nawaambia waache mambo mengi na porojo, wawafanyie wananchi kazi. Siasa zitakuja baadaye, tuwazigoja mwaka wa 2022, na hapo ndipo wataleta siasa zao. Kwa sasa waache wafanyie wananchi kazi na wajue ya kwamba kumtimua naibu rais ni kujitimua mwenyewe. Ndio.
Asante kwa wakati wako. Jina langu ni Jeremy Kabi.
Mso Junior.